Eh?
Hassan Bumbuli anakusikiliza na anataka kuzungumza na sisi hapa.
Anakumwaga maji.
Hassan Bumbuli.
Naam.
Habari yako Kitenge?
Safi bwana, unamsikia mzee wa Kudere?
Namsikia rafiki yangu Ricardo.
Ndio.
Ya, lakini kuna mambo ambayo nadhani inabidi kabla ya kuenda kwenye media na kuyajadili kwa kina kama mnavyofanya, basi turudi kwenye misingi ya uandishi na taaluma inavyotuongoza, kwa maana kwamba tuende kwenye kufanya verification ya hizo taarifa, kwa sababu kipa ameandika jana
Ndio. Ndio.
na hakusema sababu za yeye kuandika, na mara tu baada ya kipa kuandika dakika 5 baadaye zikaanza taarifa za hayo ambayo mengine mnajadili hapo, kwamba sijui amepigiwa simu na viongozi, amefanyiwa hivi, amefanyiwa hivi, umeona.
Ndio.
Kwa hiyo hakuna uthibitisho wowote ambao umetoka kutoka kwa golikipa kwamba amesema yeye mwenyewe kwamba alipigiwa simu na kiongozi. Lakini pia ingekuwa bora zaidi huyo kiongozi ambaye anasema angepigiwa simu hapo redioni akaeleza kama kweli amezungumza na golikipa juu ya hayo masuala. Lakini tukiendelea kuzungumzia speculation tu hizi na kuzikuza kuzifanya kama ni za kweli, tunawaaminisha watu kitu ambacho sio sahihi. Kwa hiyo mimi nafikiri katika hili, kwa sababu katika situation ya jana baada ya lile goli mashabiki walivyokuwa wanashambulia kwa watu kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia hata tulivyokuwa Tanga baada ya Faridi Musa kukosa lile goli, jinsi walivyokuwa wanamshambulia Faridi Musa, angeamua kusema labda kama alivyosema mwenzie huyo, ingekuwa labda ni balaa, kwa sababu unaona ni reaction ya mashabiki, lakini wengine pia wanachukulia humo humo, wanapitisha zile chuki zao kwa mtu fulani, wanaziweka kwamba afungi kwa sababu fulani alimsema hivi na hivi na hivi, au huyo ameachia goli kwa sababu hivi na hivi, kwa sababu allegation hizi ni kubwa.
Ndio.
Unaposema kiongozi amemtuhumu golikipa kwamba amefungisha kwa sababu anatumika na upande mwingine, ni tuhuma kubwa sana, unaona. Kwa hiyo ni vizuri sana tunapoyazungumza haya kwa upana wake, jaribu kumpigia huyo kiongozi wa Yanga ambaye anashutumiwa. Kama ni Hassan Bumbuli, mpigie usikie upande wake, lakini mwambie golikipa aeleze sababu za yeye kuandika hivyo, kwa sababu Metacha anapatikana sasa hivi.
Sasa
Mimi najua yupo kwenye kambi ya timu ya taifa.
tumeongea na msimamizi wake, na msimamizi wake amekiri kwamba kuna kiongozi, huyo kiongozi ndio hakumtaja, lakini hakumtaja jina na wala sisi hatumjui ni kiongozi
Wala sisi hatumfahamu ni kiongozi gani.
Au Bumbuli atusaidie.
gani, na labda wewe unaweza
Labda atusaidie.
Sasa
kutusaidia.
sasa yani ni vizuri kama amesema ni kiongozi tu, mge huyo huyo msimamizi wake.
Ndio.
Imekuwaje?
Domboli.
Bumbuli.
Hello?
Hassan.
Hassan.
Habib Hassan.
Habib Hassan.
Msemaji huyo.
Sheikh Hassan. Watu mtafute tena Sheikh Hassan. Watu tunakupigia sisi Sheikh Hassan.
Sharif al-Badawi huyo.
Sheikh Hassan bwana.
Ndio wasemaji mara nyingi huwa pia mambo.
Eh,
Tukumbuke kwamba Chloride Oxide Power Last ndio
Itakashangaa hivi kweli kweli maulidi
Ricardo Momo Maalim Zingizi, sio Kudere.
amemleta mzee wa Kudere Maalim Zingizi.
Chloride power last yao.
Sasa hivi tumia mabetri ya Chloride Oxide
Ndio. Ndio.
Alafu pia
Ndio.
Power Last, ndio.
kwa sababu hilo betri lina nguvu sana, sio tu limemleta Ricardo, limemleta pia na Hassan Bumbuli.
Ndio.
Limemleta pia na Hassan, ndio.
Umeona mambo hayo? Yaani vyuma vimeumana.
Power Last.
Power last yao.
Bana Sheikh Hassan, ulikatika kidogo Sheikh Hassan, karibu tena.
Nashukuru Kitenge, nasema hivi, huyo msimamizi wa Metacha jana mimi nimempigia zaidi ya mara 10.
Ndio. Ndio.
Simu inaita inakata, inaita inakata. Kama angekuwa ni mtu genuine ambaye ana nani, baada ya kuona miss call zangu angenipigia kunihuku, kwa sababu mimi pia nilikuwa nampigia niambie mtoto amekutwa na nini huyu kijana wetu, kwa sababu jana wakati tunaondoka Arusha tulikuwa tunacheka, tunafurahi na nini, wanataniana na kit manager na vitu vingine.
Ndio.
Kwa hiyo nitaka nijue what happened. Na saa 12 jana jioni wakati sisi tunaingia hapa, nimemkuta hapa Mikocheni akiwa anaondoka kwenda kwenye kambi ya timu ya taifa, na aliongea na wachezaji wenzie, wanamtania, wewe bana hujaoga sijui mbona hujabadilisha nguo, wanataniana. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo nilitaka kujua, mara dakika chache baadaye nini kimemkuta mpaka ameweka hii posti. Kwa hiyo nitaka nimpigie meneja wake baada ya muda fulani kuweka tu hiyo posti akazima simu.
No.
Kwa hiyo sasa Huyu meneja wake alitakiwa kama kweli yuko genuine na anataka kusaidia, angesema huyo mteja wake au anayemsimamia amemtaja kiongozi gani. Masala ya kusema tu kiongozi hapo mnamjadili nani? Hassan Bumbuli mnamjadili ambaye ni kiongozi wa Yanga, mnamjadili Haji Msigiro ambaye ni katibu mkuu,
Hassan.
Muda ukifika tutatajwa.
mnamjadili nani sasa? Kwa sababu kusema kiongozi haileti picha nzuri.
Sasa
Lakini
Mtajeni huyo kiongozi na nyinyi mumfikie huyo kiongozi, mumpe nafasi ya ile natural justice ya yeye kuzungumza pia, kutoa maoni yake,
leo Hassan
Lakini Hassan, una paniki nini?
kwa sababu hapa inayoumia ni klabu ya Yanga ambayo haina opinion nyingine. Klabu ya Yanga haina opinion nyingine zaidi ya kiongozi asiyejulikana kuwa ameshutumiwa kupiga simu.
Bumbuli. Bumbuli. Bumbuli, una paniki vipi wakati hili jambo bado lina mwendelezo
Nakusikia.
na mwendelezo.
bila shaka, na kuna siku pia tunaamini tutakuja kupata jina la huyo kiongozi kwa sababu Jemedari hajamtaja kiongozi mwenyewe.
Unapoliendeleza bila hivyo, taaluma yako inasemaje Mwanaidi?
Sasa unataka mambo yakuzwe, unataka mambo yakuzwe wakati hata kikao bado hakijakaliwa.
Tunawaaminisha watu. Ngoja, first hand information. Sikiliza Mwanaidi, tusibishane. Sikiliza Mwanaidi, first hand information. Unapotoa wewe leo taarifa ambayo sio sahihi kwa kutafuta taarifa ya kuclarify baadaye, hii ya kwanza ina nguvu zaidi. Wote tumesoma journalism tunajua.
Lakini Bumbuli.
Kwa hiyo mimi nachowaomba, mngembana jemedari akawatajia huyo kiongozi, unless otherwise mngemwambia jemedari, hizi ni sehemu ya porojo tu, huwezi ukamtaja ukasema kiongozi kiongozi bila kumtaja jina.
naam, ndio
Hassan Bumbuli, leo hii unajaribu kuhoji weledi wa Jemedari Saidi. Bila shaka najua unamfahamu namna ambavyo pia amehusika pia kwa namna moja au nyingine pia katika hata sehemu ya mchakato wa kazi yako. Sasa nashangazwa kwamba leo unahoji juu ya weledi wa Jemedari Saidi huyu ambaye amepambana pia kuna baadhi ya vitu. Labda kwa namna gani Jemedari amekosa weledi?
Nasema hivi, sijasema jemedari amekosa weledi, nasema hivi jemedari alitakiwa amtaje kiongozi huyo ili Yanga iweze kuwa sawa sawa.
Unasema hajakuwa genuine, unasema hajakuwa genuine, unajua unasema kwamba hajakuwa genuine kwa maana ipi? Na mimi binafsi najua unajua kwamba Jemedari anajua mambo ya ndani ya Yanga.
Ndio maana nasema alitakiwa amtaje kiongozi.
Najua wewe binafsi unafahamu kwamba Jemedari si mtu ambaye afahamu mambo ya ndani ya Yanga. Na unajua kwamba ana ukaribu pia hata
Nasema specific issue ni kwamba specific issue iliyoko hapa ndugu yangu ni kwamba ametaja kiongozi, amtaje huyo kiongozi ili Yanga iwe salama.
muda utafika Bumbuli, muda utafika, hata mimi binafsi nitamtaja.
basi kwa vile ametaja huyo kiongozi na hajamtaja jina, na wewe ndio afisa habari umekuja umeifafanua,
Muda utafika na muda tutasema.
Tutajie.
umesema basi sisi tumeshazungumza na wewe na tutarudi tena baadaye ikitupendeza jioni kwenye Sport Court kwa Jemedari Saidi tumbane ili atuambie huyo kiongozi na
Au tumwambie Bumbuli, sisi tuendelee kula mtori, nyama tutazikuta chini.
basi ase tuendelee kula mtori, anasema mzee wa Kudere, nyama eti zitakuwa chini kweli?
Nyama tutazikuta chini.
Tuendelee na mzee wa Kudere, lakini ni jambo jema atajwe huyo kiongozi ajulikane, naye apate nafasi ya kusema.
Sports Arena.